Mabibi na mabwana, kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu pamoja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, nina ushuhuda Mungu amenitendea katika watoto ambao ninawasomesha kwa neema ya Mungu katika huduma ya kichungaji. Mungu ametutendea kwa ukarimu, lakini ningetamani nilete ushuhuda huu. Kwanza ni muombe Antonio pamoja na mama wafike hapa mbele. Nitatumia dakika chache za ushuhuda, mambo ambayo Mungu ametenda kwenye hii familia. Tungempigia Mungu makofi mengi kabisa ya vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, pigie Mungu makofi mengi. Mchungaji Jesse kila mara ameniambia juu ya ushuhuda. Waluteri ni wagumu sana, mara nyingi hatupendi kutoa ushuhuda, hatupendi kuzungumza. Njoo hapa, nafikiri ukija hapa utajisikia kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki sana mama, karibu sana. Na huyu ni binti yangu Antonio. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii. Nipende tu kuleta ushuhuda. Kwa kweli Biblia inasema mtamshinda shetani kwa neno la Mungu, lakini pia kwa ushuhuda. Na ninajua shuhuda za watu wa Mungu hawa zitawatia moyo. Kuna mtu ambaye umevunjika moyo, umekata tamaa, na wakati mwingine unafikiri ya kwamba wewe ndio una dhiki kuliko watu wengine. Lakini utagundua pamoja nasi ya kwamba kuna watu ambao wanapita kwenye mapito magumu zaidi, lakini Mungu anawafunika, lakini Mungu anawawezesha. Huyu mama ni Mkatoliki, hawa ni Wakatoliki, sio Waluteri. Na nimefahamiana nao nikiwa mchungaji kule Kariakoo kwenye ibada ya Morning Glory, ibada ya asubuhi. Huyu mama alikuja ofisini kwangu kwa machozi mengi. Yeye ni Mkatoliki, lakini akaja pale kwenye ibada ya Morning Glory na baadaye akatafuta kwa bidii sana kuniona ofisini. Nilikaa nikazungumza naye, na alikuja kwa sababu alikuwa na shida ya ada ya mtoto. Yeye ni mjane na hakuweza kupata ada ya mtoto huyu, na mtoto huyu naye akaja analia, amefukuzwa, ana deni la nyuma la mamilioni, na hapa anadaiwa ada ya mwaka ule, na kwa kweli alikuwa amechoka na amekata tamaa. Na wakaja, huyu ni mtoto single parent, yani ni yatima wa mzazi mmoja na mama ni mjane, na wakafika kwenye ofisi yangu ya kichungaji. Sasa ilikuwa ni ngumu kwangu, kama unafahamu mambo ni mengi na sina uwezo wa kufanya mambo yote, lakini Mungu alinipa neema baada ya kuwasikiliza na kuomba pamoja nao wakiwa kwenye maumivu makali sana. Huyu mama yeye anahamasisha na anazungumza waziwazi na amehudumu katika semina mbalimbali, ameitwa na Wizara ya Afya, ametumika katika kuelimisha juu ya HIV. Kwa hiyo hata nikizungumza jambo lake usifikiri kwamba nimekosa maadili. Huyu mama amekuwa mhamasishaji na mwelimishaji juu ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Huyu mama aliathirika, na baada ya kuathirika baba alifariki, kwa hiyo akamwachia hawa watoto, akabaki peke yake, huku ni mgonjwa na pia ana watoto wanaohitaji kusoma. Kwa sababu kuna watu wengine mnasema mna matatizo. Sasa sikilizeni, mkutane na watu ambao Mungu amewapitisha katika maisha ambayo wakati mwingine unaweza ukasikia ukajigundua tu kwamba we hauna matatizo. Na watu Waswahili wengine wanasema ukifikiri unaumwa nenda hospitalini, utakutana na wagonjwa, we utakuwa unawasaidia, alafu utarudi nyumbani kwenda kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe. Kuna watu hapa mmekata tamaa, mnafikiri Mungu amewaacha. Mungu hajawahi kuwapungukia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mama akaja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, mimi ni mwathirika, na alifikiri labda nimemuona kwa sababu amekuwa akihamasisha kwenye vyombo vya habari mara kadhaa. Ananiambia naishi na virusi vya ukimwi na kwa kweli natumia dawa na nimefika mahali sasa ninaona ninakufa kwa sababu nina msongo mkubwa wa mawazo, maisha ya kawaida hayaendi, sina uwezo wa kupata chakula, mtoto wangu hana uwezo wa kwenda shule, watoto wangu wengine wanasoma, na kwa kweli tumefika mahali tumetindikiwa kila kitu. Ninakumbuka nilikuwa sina uwezo wa kumsaidia kwa haraka, lakini tuliomba. Baadaye nilisimama kwenye ibada ya asubuhi pale Kariakoo, tukaomba watu ambao wanaweza kutusaidia ada ambayo ilikuwa kubwa na deni la nyuma kwa ajili ya mtoto aweze kurudi shuleni. Na Mungu aligusa watu kwenye ile ibada, tukapata ada, kamlipia mtoto shule. Wakati ule alikuwa form 2. Naam? Alikuwa anaingia kidato cha tatu.
Kwa hiyo Mungu akamsaidia akarudi shuleni akaendelea na masomo yake. Lakini sasa huyu mtoto hakuwahi kunyonya kabisa. Mama alipokuwa mjamzito aligundulika kwamba ameathirika. Kwa hiyo kukawa na ile matibabu ya kumkinga mtoto akiwa tumboni kwa mama, na mtoto akazaliwa hakuwahi kunyonya maziwa ya mama yake kabisa. Na mama huyu akaambiwa, kwa sababu mtoto, unajua tena mtaani huko Uswahilini, mtoto hakunyonya, hawezi kuwa na akili, hawezi kufanya vizuri darasani, atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Kila mara nilipokuwa nafuatilia result za mtoto shuleni, anafanya vizuri vizuri sana, anafaulu vizuri sana. Na Mungu akamsaidia akaendelea kusoma, na mwaka huu amefanya mtihani wa form 4. Na hicho ndicho ambacho wanasimama hapa kumshuhudia Bwana. Huyu binti amefaulu ufaulu wa kipekee. Amepata division 1 ya pointi 17. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia tena Mungu vigelegele. Hebu kanisa simama, pigia Mungu makofi ya shangwe. Piga tena makofi yanayoeleweka. Piga vigelegele. Haleluya. Ninajiuliza. Kwa hiyo alipofika leo ofisini kwangu huyu binti nikamuuliza, na umemaliza mitihani? Akaniambia, baba, nimemaliza mitihani, nilifanya vizuri. Alikuwa anasoma kwenye shule nzuri za kisasa, sio niseme za kisasa au za kiwapi, lakini academic schools, na akafanya vizuri. Mungu akamsaidia akafaulu. Na asubuhi ya leo alipokuja akaniambia, baba, naomba unipe nafasi ya kumshuhudia Mungu. Maana sikujua katika dhiki ile ambayo tulipitia, ya wakati mwingine kukosa chakula, ya kumuona mama akiwa anaumwa, ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, kama ningeweza kufanya vizuri kiasi hicho. Sasa kabla sijamuita binti aseme kidogo, nitapenda mama atusalimie na aseme, alafu baadaye binti atasema na masomo ambayo amefanya na akafaulu katika ufaulu huo wa kupata division 1 ya pointi 17. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salome Lucian Kaiza. Au shuhuda wangu ni mchache kama alivyosema mchungaji. Kweli nilihangaika sana, lakini katika maisha yangu ya kuwa na virusi vya ukimwi pia napenda kumshukuru Mungu kwamba kila nilipokuwa nikifika kanisani Mungu alikuwa akinitetea kila wakati. Mwezi wa 12 nilikuwa nikihudumu hapa kanisani, nilikuwa nikija ibada ya asubuhi, nilikuwa nikiendelea kupima vipimo mbalimbali. Najua hapa mpo madaktari, mnajua kipimo cha viral load, kiwango cha virusi mwilini. Baada ya kwenda kupima nikaonekana sasa kiwango changu cha virusi kiko 0-0. Napenda kumshukuru sana Mungu kwamba amenitetea. Asanteni sana wanaushirika wa KKKT Kariakoo. Kama mko hapa mnipelekee salamu zangu. Mmenisaidia sana, mmeniombea sana, na bado niliendelea kupata marafiki ambao walikuwa wakinifuatilia kwa karibu zaidi. Na washukuruni sana. Mungu awabariki sana na awaongezee pale mlipotoa kwa ajili yangu na familia yangu. Asante.
Makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Alipofika nikamwambia Mungu hakuja kuzima moto wakati alipokuja kumuondoa Daniel, wakati wa Shadrach, Mungu hakuzima moto, alikuja akawasababisha wakatembea ndani ya ule moto. Huo ndio muujiza, wakatembea ndani ya huo moto. Na mimi nilimwambia mama, usiogope, kuishi kwenye virusi sio kufa. Mungu atasababisha hivyo virusi avikaushe na utembee ndani ya huo moto ukiwa na uzima bila kufa wala mauti. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Mungu makofi mengi ya shangwe. Leo anashuhudia. Na hata baada, hawa ni wale walihama na mimi.
Yaani hata baada ya kuondoka Kariakoo tunaye hapa. Kila siku alfajiri kwenye madhabahu namuona anapiga magoti. Nikajua Mungu amemhudumia. Tungempigia tena Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lakini kabla sijamruhusu Antonio kuongea, huyu binti, nipende kusema tena kwamba Mungu alimtendea huyu mama muujiza mwingine. Tukiwa pia Kariakoo, mtoto wake alikuwa amemaliza university, alikuwa ndio anamalizia ule mwaka ulikuwa ni wa mwisho. Alipomaliza kijana wake wa kwanza, akaja pale tukaomba pamoja naye na nikamuombea, nikakaa naye kwa counseling. Nikamwambia mbona umesoma vizuri lakini mimi nafikiri una uwezo mzuri na watoto wake wana akili kweli. Kwa nini usifikiri kutafuta uwezekano wa kufanya masters degree? Kwa hiyo tukakaa tukaomba na akajaribu kutafuta kwenye mitandao, kutafuta ufadhili. Mungu ni wa ajabu. Baada ya maombi ya fikiri wiki mbili, wiki tatu, Mungu akamjibu, akapata ufadhili na sasa anafanya masters degree kule Uturuki. Yuko Uturuki, Istanbul, anafanya masters pale. Ungempigia Jehova. Biblia inasema hivi, nami nitafuta kila chozi katika macho yako. Yupo Mungu anayefuta machozi yetu, na mimi ninajua atayafuta na machozi yako. Ungempigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na unajua cha msingi katika ushuhuda ni nini? Hata malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia Mariamu utapata mimba. Mariamu akadoubt, lakini akampa ushuhuda. Akamwambia unashangaa wewe bikira kupata mimba? Ni rahisi bikira kupata mimba kuliko tasa mzee kupata mimba. Shangazi yako Elizabeti aliyekuwa tasa amepata mimba na mwezi huu ni wa 6 kwake, yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo na wewe hakuna lisilowezekana kwa Bwana, kupokea utapokea. Kama huyu anaweza akawa ni Elizabeti wako. Ukisikia mtu anatoa ushuhuda, sema huyo ni Elizabeti wangu na mimi nitapokea kwa jina la Yesu. Washindi wanaopokea wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ngoja nimuulize huyo binti atuambie shule aliyokuwa anasoma na amepata division ngapi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Antonia Edwin Kaiser. Nimemaliza shule ya sekondari Charlotte, iko Morogoro, maeneo ya Tungi. Nilichukua mchepuo wa sayansi na kwa uwezo wa Mungu nimeweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo naweza nikaenda PCB, PCM na EGM, zote kombi zimebalance.
Na umepata division ngapi?
Nimepata division 1 ya 17.
Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu vigelegele vingi vya shangwe. Haleluya. Mtoto ambaye hakunyonya maziwa ya mama yake, lakini Mungu ameenda pamoja naye. Masomo ya sayansi na amepasua sawa sawa. Kanisa, ungeinua tena mkono wako kumpigia Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Ninajiuliza ile siku kama ningeshindwa kumhudumia huyo mtoto, au kama watu waliokuwa kwenye ibada wangefunga mikono yao wakaacha kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya huyu mtoto kwenda kusoma. Leo hivi nimemuuliza unataka kuwa nani? Ananiambia nataka kuwa daktari. Haleluya. Na ninajua ya kwamba Mungu atakufanikisha, utafikia kwenye malengo yale ambayo unayo. Mungu wetu amekupigania na amemaliza. Alikuwa ananiambia lakini dadi, nimemaliza masomo yangu, nimefaulu vizuri. Mapadri na masista waliokuwa pale, baada ya kuhamia hapa Kijitonyama, ile semester ambayo niko hapa Kijitonyama hakuweza kumaliza ada yote. Na unajua nilikuwa na fadhili nikiwa pale Kariakoo, baada ya kuhamia hapa hakuweza kumaliza ada yote. Unadaiwa kama nimesema ni shilingi 800,000 ambazo wanadaiwa kule, na shule ni ya mapadri na masista. Nimemwambia najua Mungu atafanya. Na hata kama kuna watu ambao wameguswa hapa, najua Mungu atafanya. Tumalize hilo deni, tumwache huyo binti apate cheti chake aende masomo ya form 5. Tungempigia Mungu makofi mengi. Haleluya. Wale watakaoguswa, naomba tafadhali wafike kwenye ofisi ya mchungaji na waweze kumsaidia huyo binti aweze kukamilisha ndoto yake. Naomba usimame pale ulipo, inua mkono wako juu yao. Na mimi mchungaji Jesse pia taomba ufike hapa tuweke mikono juu yao, tuombe kwa ajili ya huyo binti, tuwafunike wanafamilia hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninainua mikono yangu juu ya watoto wako hawa, na kipekee binti huyu Antonio nimemsimamisha hapa kwa ushuhuda, na dunia nzima, mataifa mbalimbali duniani wamesikia ushuhuda huu. Baba, ninamfunika huyu mtoto kwa damu ya Yesu, shetani asimuone. Ninavunja manguvu yote ya giza, roho za mauti na laana, Kila aina ya maagano ya kipepo, maroho ya uchawi, maagano, manguvu ya giza, hekima za kiganga, kila aina manuizo na maapizo tunayavunja kwa damu ya Yesu. Mungu, ninambariki huyu binti pamoja na mama yake na familia nzima. Ninawaombea, ninawafunika damuni mwako. Umeanza maisha ya usomi ya huyo mtoto wako, e Bwana. Ninaomba ukamkamilishe hata anapoendelea kuingia form 5 na 6 na baadaye university kwa ajili ya kuwa daktari. Ninaomba umlinde, umlinde na shetani anayeharibu maisha, umlinde na dunia, umlinde na uharibifu na marafiki wabaya. Baba, ninamficha damuni mwako. Bariki binti huyu aingiapo na atokapo, akawe kichwa na wala sio mkia. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Halafu tumpigie Bwana makofi. Makofi haya hayatoshi. Pigie tena Mungu makofi ya vigelegele. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Muende mkauone mkono wa Bwana. Dr. Antonio, profesa, sijui atakuwa profesa wa moyo au profesa wa namna gani, lakini najua utakuwa profesa. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.